We guys, mamake ule msichana mwenye alirescuiwa na nani? Na Geoffrey Mosiria, ule msichana Msomalia wa 14 years old mwenye alikuwa ameolewa na kimuzee kia 16 years old. Mamake finally ameongea.
Huyu ni mtoto wa miaka 14 aliolewa na huyu mbaba wa 46 years akiwa na miaka 12.
Na huyu mama anasema aje? Kweli kuna watu wapumbavu, kwa sababu huyu mama mwenyewe anasema ati hata yeye aliolewa akiwa na 9 years old na mbaba, na that's why saizi yeye ni single mother, kwa sababu baada ya huyo mzee kumuoa, mzee mwenye alimuoa alikuwa mbaba na alikuwa na 73 years old. After 3 years na huyo mzee akakufanga akaaga dunia. Sasa yeye anasema aje? Yeye anasema aje? Kwa sababu unasikia ule mzee mwenyewe alitamka siku hiyo akisema ati yeye alioa huyo msichana kwa sababu ya kulipia deni. Ni mzee ama hata ni msichana alisema? Ni msichana alisema yeye alioleka kwa sababu mama yake alikuwa analipa deni ya huyo mzee, ambaye deni ni pesa ngapi guys?
Siku hizi ukiingia tu TikTok hivi unakasirika because what do you mean that 76 year old man has married a 14 year old baby? Na anasimama hapo anasema wewe ni bibi yake. Hey. Akisema ati anajitetea ati oh, unajua dini mila yetu inakubali. Mila, which mila? Which dini are you talking about? Huyo mwanaume anafaa kushikiliwa, alafu unacheki hizo maballs, wawekele nyundo nya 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 ikae kama mayai mayai tudogo tudogo tudogo. Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni tabia gani?
Tulia hapo hapo ni kuelezee details after details, uelewe ka point kenye umemiss kila mahali hujaipata kujua ukweli zaidi ya ndani kuhusu huyu msichana Msomalia. Hmm? So usiskip hii video, tulia hapo hapo uokote kila point na kila moment. Wewe henda pale kwa comment section, weka maoni yako pale hivyo. My name is Biggie hapa ndani ya BIGY TV.
Niliona ile dongo modhi ilishikwa na Mosiria ikisema ati Waislamu wanakubalisha kuoa watoto. Wewe wacha kuharibia Waislamu jina. Hiyo dini inaheshimika wewe bwana. Wacha kujificha na dini, Saitan.
Na hii story imekuwa ikiendelea kwa wale wenzetu ambayo huwa wanapitwa na syllabus. Hmm? Tunasemanga wacha turudie kwa sababu kuna mtu ndo anashangaa anashindwa hii naye Biggie imetokea wapi. So kuna hii story ambayo inaendelea kutrend sana ambaye Geoffrey Mosiria juzi alikamata mzee fulani hapo wa 60 years old akistakiwa na majirani ya kwamba huyu mzee alikuwa ameoa msichana wa 12 years old na walikuwa wameishi kwa miaka ngapi? Walikuwa wameishi kwa miaka 2.
Yaani huyu mzee ana adabu. Huyu mzee, imagine wewe baba wa miaka 60, eh? Umekomaa na mapumbu zako, unaenda kuoa mtoto akiwa na 12 years, umekaa naye mpaka amefikisha 14 years. Alafu kitu moja, kuna swali moja Mosiria alimuuliza, alimwambia wewe mzee, utamu gani unapata kwa mtoto mdogo hata ana nyama, mtoto hata ana mafuta? And he was there Mosiria anamwambia unakula mtoto mdogo and he's there laughing. Guy, Aki Mosiria please, mi nilikwambianga such case ni bebange. Huyo mzee ningekuwa nishamfinya hizo makagare zake.
So majirani wa pale Kasarani ndo walienda kuripoti, wakapigia Mosiria simu, wakaambia Mosiria kuna mbaba fulani hapa hivi anadhulumu, ana nini, anaishi na mtoto. Na hata kitu yenye ilichangaisha watu wakati walikuja kupata ule mzee, can you imagine, alikuwa amebadilisha hadi birth certificate ya ule kasichana inasoma jina yake yeye ndo kama father.
Umefake birth certificate, wewe ndio baba. Hapa ni kesi ya mzee ambaye ameamua kwamba atachukua mtoto mdogo wa underage kama bibi. Mtoto tumeambiwa miaka yake ni 14, hata hajafika 18. Mzee ameenda aka fake birth certificate, ndio hii. Anaitwa Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Amezaliwa 1980 na mtoto huyu hapa amechukua kama bibi. Yeye ndio birth certificate amefake akajiita Abdi Gafar Ahmed Yusuf. Huyu mtoto ni kama aliiba hata kutoka Somalia ama nchi nyingine.
Yeye ndo kama baba ya msichana. So kumaanisha huyu mzee alikuwa ameshacheza, alikuwa amecheza smart. So hata angekuja atafutwe na polisi tu hivi hivi bila kuripotiwa, ingeonekana ule msichana ni mtoto wake, biological daughter. Biological daughter. So hata majirani wakati walikuwa na report, hawakuripoti kama bibi ya huyo mwanaume. Hmm? Waliripoti kama mzee mwenye ni kama anafanya nini, amerudia mtoto wake. Unaona? So wakati walikuja kugundua ati kwamba ni mtoto ni nini?
Ni bibi yake ameoa mtoto mdogo. Hapo ndio ikaleta shida. Na mzee mwenyewe mnamuona akasema aje? Akasema ati kulingana na Waislamu na Islamic dini ya Waislamu na Somalia culture inaruhusu mtu kuolewa hata chini ya nini? Chini ya miaka 9.
Kulingana na dini yetu na mila ya Kisomali, msichana akishafikisha umri ya kuolewa anaolewa.
Umri ya kuolewa ni gani?
Umri ya kuolewa, mimi mwenyewe nimeona msichana akiwa miaka 9 ameolewa.
Miaka 9?
11 akiwa na mtoto kwa mgongoni.
Mtoto wa miaka 11.
Akiwa 9 ameolewa.
Huyu mzee lazima akuwe funzo kwa wengine wenye wameoa watoto under age.
Na kumbe hiyo miaka 9 yenyewe alikuwa anasema, alikuwa ana nini? Anaashiria mama ya ule msichana alioleka akiwa na hiyo miaka. Can you imagine vitu kama hizo?
Geoffrey Mosiria, naona hapa unasema kwamba Islam ina allow underage marriage. Mimi nilikuwa nataka tu kuelimisha Wakenya kitu kimoja. Watu waache kutumia one incident ku attack Islam ama Prophet Muhammad. Kwanza Islam haisupport abuse ya watoto, na sisi tunasema kwamba crime ni crime, na Islam haisupport abuse yoyote kwa watoto, na mtu akifanya makosa abebe responsibility yake. Hivyo ndio Uislamu inafundisha, na Uislamu inafundisha watu kuheshimu sheria za nchi yoyote na kumheshimu kiongozi na mamlaka ya hiyo nchi. So mzee asiseme kwamba dini inamruhusu, dini haimruhusu. Na sheria zile zilikuwa zinatumika zamani haziwezi kutumiwa sasa hizi. Centuries, watu sijui zaidi ya miaka 2000, zaidi ya miaka 3000. Na one thing I have seen, these people, they have been attacking Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yani ndo the first time nimekuja kushangaa na kuona ati Muislamu ameruka Muislamu mwenzake. Hii ni maajabu.
Kiburi imejaa, anasimama hapo akisema nyinyi shida yenu ni nini? Dini inaruhusu. Dini gani mzee? Dini gani inakuruhusu uoe mtoto mdogo umweke kwa nyumba umtese umuumize? Dini gani hiyo? Kwa nini mnaekelea dini ya Kiislamu? Mnaonyesha watu sisi ni wanyama, Waislamu ni wanyama. Why? Sema culture ya Wasomali ile ambaye wazee wenye hawana adabu na wamama wanatumia. Sema hivyo. Sema Somali culture, usiseme dini ya Kiislamu. Na kitu nimeona kwa hiyo video, msichana akona uoga mingi sana. Msichana ako traumatized. See, it's not that she's not understanding Kiswahili. Anajua Kiswahili kwa sababu hata akiulizwa vile anaongea, aliulizwa swali akasema mimi sijui Kiswahili. Ajui Kiswahili, like the statement is clear.
Yaani Waislamu wakaruka Muislamu wakasema hapana, huyu naye, huyu hii si yetu, hii ni kama. Kwa sababu most of the time tumekuwa tukiona lazima Muislamu atetee Muislamu mwenzake, hata kama amefanya makosa, amehukumiwa kunyongwa, watatoa pesa aende alipiwe, aachiliwe.
Awache kuharibia Waislamu jina. Hakuna pali Waislamu imeandikwa kwa dini yetu, kwa Qur'ani yetu, hakuna pali inasemekana mwanamke anafaa kuolewa akiwa miaka 9. Hiyo ni yake huko Somalia. Na wacha nikwambie Mosiria, kuna wasichana wengi I hope, yani first of all, wale majirani ambao mumepigia huyu Mosiria simu, thank you so much, mumeokoa maisha ya huyu mtoto. Like unapata hiyo motivation ya kushikia huo mtoto mguu kulala naye, unatoa wapi wewe mzee? Unatuaibisha sisi dini ya Kiislamu. Eh? Kama huko Somalia hiyo sheria ilipitishwa, not in this nini, si Kenya.
Lakini for the first time Waislamu wamesimama wakasema hapana, hii tabia ni mbaya, huyu jamaa afungwe. Ati hakuna culture kama hiyo inaruhusu kitu kama hiyo. Na utashangaa kwa sababu gani? Kuna hii story huwa inasemekana ati Waislamu ama kuna hawa wazee hawa Somalia, acha tutumie jina wa Somalia, Ati kuna culture yao wenye wanaendelesha bado hiyo culture. Mtoto akifika 5 years, Akifika 5 years huwa anatahiriwa. Akianza tu adolescent, akianza tu kupata MP yake, Monthly period, huyo mtoto huwa anaolewa, anauzwa kwa wazee. Na ni ole wako kama huyo mtoto atapata period yake mapema. Hata akipata period akiwa na miaka 8 anaoleka. Mara hiyo hiyo anauzwa na wajomba na mashangazi, wanakutana, wanapeana huyo mtoto anaenda.
Sisi wanawake kufanywa FGM tukizaliwa tu hivi, Maisha yetu haikuangi sawa, tuko na stress, tunazaliwa na stress na pressure ya maisha. Number one, ukishafika miaka 5 unataka kuenda kufanya FGM. Wakimaliza kufanya FGM kidogo, ukifika 14 years, waone tuko na period hivi, ushatafutiwa bwana. Na uto tu bwana ni uto tuzee tunakujanga kwenyu mnaoitanga uncle auntie.
Hataki kujua mtoto mwenyewe ni mdogo. Can you tell me why? Mtoto wa miaka 11, huyu mtoto anajua aje hata kuosha panti? Huyu mtoto hata hajajua kujiosha yeye mwenyewe vizuri.
Markaan wax badan kaligay warwaro.
Hajajua hata kujiosha panti. Sasa huyu mzee mzima amekuja saizi amepachika mtoto mimba wa miaka 14 na pia amempatia infections.
Mzee wewe, Unaibisha Waislamu wengine, Marrying a 14-year-old girl, that's so disgusting. Yes, filthy. Una heshima, una adabu. Huyu ako suppose hapo wa mama kaa.
Sasa tulia guys, yani watu wamejamu, watu wamekasirika, lakini sasa hii ndio imekuwa mbaya kwa sababu is the moment yenye kila mtu alikuwa anangoja anauliza, na mzazi ya huyu mtoto wako wapi? Kwa sababu hata wazazi, hata watu wengine wamesupport, wanasema hata huyo mzazi na wazazi ya watoto watafute washikwe, but shock details imetokea ya kwamba huyu mtoto kumbe amelelewa na mama peke yake. Unaona, amelelewa na mama peke yake, na saizi mama yake mwenyewe amepigiwa simu akaongea na akajielezea na akakubali kwamba ni yeye alipeana ule mtoto. Ni yeye amekubali alipeana mtoto. Amesema vizuri kwa simu, hey, ni mimi nilipeana huyo mtoto na nilipeana kwa sababu nilikuwa na deni ya huyo mzee na alikuwa ananidai deni. So huyu mzee akapea ule mama ya huyu msichana option pale Garissa. Akamwambia aje, kama umeshindwa kulipa hii deni yangu ya shilingi 3,200, basi nipatie huyu mtoto wako na mimi nimuoe. Unaona? Yaani huyu mtoto aliuzwa kwa shilingi 3,200. 3,200, can you imagine? Huyo mama akapeana mtoto wake. Na wakati anaulizwa ni kwa nini ukafanya hivyo, yeye anasema hakuona makosa because hata yeye kwa culture wakati alikuwa bado mdogo aliuzwanga na wazazi wake akiwa na miaka ngapi? Miaka 9. Miaka 9 ama 8 hapo. 8 akielekea 9. Anasema aliuzwa akiwa na hiyo miaka na akauzwa kwa mzee wa miaka 70 na kitu. Wakati aliuzwa kwa mzee wa miaka 70, 73 hapo hivyo, huyo mzee alikaa tu miaka 3 na akakufa. Wakati alikufa akaacha huyu msichana kakiwa kasichana kadogo na kakiwa tayari sasa anafaa kuridhiwa kwa sababu alikuwa ashatolewa mahari. Sasa hata akifanyia hivyo mtoto haoni shida yoyote. Lakini hiyo ni culture ya kitambo. Hata Waislamu wenyewe wanasema hiyo ni culture, hiyo ni kitamaduni zilizopitwa na wakati, si saizi. Zilikuwa zinafanya kazi kitambo, lakini saa hizi hairuhusiwi mtu yoyote kuoa mtoto chini ya miaka 18. Unaona, kisheria kwa nchi yoyote hairuhusiwi. Na cha ajabu, huyu mwanaume huyu wa miaka 60, si ati huyu ni bibi yake, ati yeye katoto ndo kabibi yake ya kwanza. Huyu jamaa ako na bibi wengine watatu, wamama wazima amewaeka ma places tofauti tofauti. Sasa huyu mtoto ndo alikuja akamuona, akakuja akaanza kuishi na yeye wapi? Pale Kasarani. Unaona? Ni jamaa ako na familia, ako na watoto, ako na vijana wakubwa hata kushinda huyo mtoto mwenye ameoa. Huyo mtoto hata angefaa kuwe mtoto wake. Lakini yeye kwa sababu ule mama alikuwa na deni yake ya shilingi 3,000, anakuja anaamua wacha nichukue huyu mtoto mdogo. Na hata hatujamalizana na hiyo story. Watu hata hawajamaliza kudigest. Kuna story ingine tena yani hii story imefanya ingine ijitokeze. Kumbe Waislamu hapa chini watoto wao wanapitia dhuluma na wamenyamaza tu. Wengi wanaumizwa. Ni jana tu tumeona kuna mwingine pale Mlolongo ambaye mtoto wa miaka 8, wa miaka 8.
Wale ambao mmejoin mnauliza nini inaendelea. Huyu mtoto ni mtoto wa miaka 8. Alibakwa na mwalimu ambaye anaitwa Maalim Musa, mwalimu wa madarasa ambaye alikuwa anafunzia kwa compound ya msikiti ambaye anaitwa Takwa Mosque Mlolongo. Imam wa hiyo msikiti anaitwa Abdullahi Dida ndiye aliyemleta aweze kufunza, yeye alimleta. Waliporipoti, imamu akamfuata kwenda hospitali akiwa na vijana wane. Hao vijana wakaanza kumtisha mama wakimwambia kwamba achane na hii kesi, awapatie mtoto apeleke hospitali.
Mama akakataa kwa sababu mtoto ni wake, hawezi waaminia wanaume na mtoto. Kisha wakaripoti, wakaenda hospitali, mtoto akatibiwa. Mtoto alipotibiwa, wakapiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Mlolongo Police Station. Toka hapo, kulingana na vile mama amenieleza, huyo mhalifu ambao ni Maalim Musa hajaipatikana. Alitoroshwa akakimbilia Isiolo.
Ameishi kudhulumiwa, ameishi kubakwa na hao watu wanaitwa sijui Maimuni sijui nani, hao wanakaanga kwa msikiti.
Huyo imamu wa Mlolongo kuna kitu hatuambii. Mimi nasema huyo imam anajua pali huyo sheikh mwenye amebaka hawa wasichana ameenda. Umesikia? Sheikh amebaka mtoto wa miaka 8, 8 years old. Amebaka mtoto, mtoto mpaka saizi anakula madawa. Alafu to make the matter worse, mume threaten mama ya mtoto asiseme ya kwamba mtoto alibakwa. Kama si Geoffrey Mosiria mtu kumpigia simu na kwenda kuokoa huyo mtoto, leo hatungejua. Waislamu jamani, subhanallah.
Wameanza kuongea ukweli, watu wanashangaa, kwani ni nini hii inaendeleanga kwa hizi dera? Ni nini hizi zinaendeleanga kwa hizi misikiti? Mbaya sana guys. Anyway guys, thank you so much manze for watching. Weka maoni yako pale kwa comment section, opinion yako is none of our business, ndio. So ukiamua kucomment venye utacomment, jua is not about BIGY TV, is about that personal. So ukisoma comment maybe kuudhi, is not about us. Ni venye mwenyewe anaona imemuudhi, imemuuma, imekuwa uchungu sana kwake, unaona.